Wake Michael Oyamo na ni Caspal Obiero kama anavyoarifu Kelvin Ogome.
Wafuasi wa gavana wa Migori Zachary Okoth Obado hawakuweza kuficha furaha yao baada ya mahakama kumwachilia gavana Obado kwa dhamana ya shilingi milioni 5 pamoja na mdhamini wa shilingi milioni 2. Gavana Obado naye akionekana mwingi wa tabasamu baada ya uamuzi huo uliomwondoa rumande baada ya kuzuiwa kwa kipindi cha mwezi mmoja na siku 3.
I also, their release is likely to disturb public order, peace, and therefore public security, especially bearing in mind the reaction of the public at the time of the arrest and also the investigations into this case. In conclusion, the court declines to grant the second and the accused person's bail. The first accused person is granted bail on the following terms. The first one, the first accused may be released upon deposit into a court of a cash bail in the sum of Kenya shillings 5 million. In addition, the first accused will provide two sureties of 5 million each.
Licha ya kuleta tabasamu kwa Obado, uamuzi wa Jaji Jessie Lesiit ulikuwa pigo kwa msaidizi wa Obado Michael Oyamo, Rani Caspal Obiero waliokamatwa pamoja na gavana Obado kwa tuhuma za kuhusika kwenye mauaji ya Sharon Otieno, mwanafunzi wa chuo kikuu cha Rongo. Masaibu ya Obado yalianza tarehe 21 mwezi wa 9, majuma mawili tu baada ya kukamatwa kwa msaidizi wake Michael Oyamo kwa madai ya kumteka nyara na kumuua Sharon kabla ya kuutupa mwili wake kwenye msitu wa Kodere ulioko kaunti jirani ya Homa Bay. Madai kadha wa kadha yaliibuliwa kuhusu sababu za kuuliwa kwa Sharon, huku suala la mzozo wa kimapenzi likibeba uzito baada ya uchunguzi wa chembechembe za DNA kufanywa na kubaini kuwa gavana Obado alikuwa mwenye mimba ya marehemu Sharon. Mashirika ya kijamii sawa na Wakenya wa matabaka mbalimbali wakiwemo wanafunzi wa vyuo vikuu waliandaa misururu ya maandamano kutaka haki itendeke kwa familia ya Melinda Ouma na Douglas Otieno, mamake Sharon na babake Sharon mtawalia. Kesi za watatu hao zilihamishwa kutoka mahakama ya Migori hadi ya Paa jijini Nairobi chini ya Jaji Jessie Lesiit, ambaye kwa mara nne mtawalia alifutilia mbali ombi la mawakili wa watatu hao kuachiliwa kwa dhamana kwa sababu tofauti. Baadhi ya sababu hizi zikiwa ukosefu wa sababu za kutosha kupewa dhamana, washukiwa kuhitilafiana na kesi pamoja na mashahidi, huku mahakama ikiziunganisha kesi za watatu hao na kuzisikiza kama kesi moja. Hata baada ya kuachiliwa kwa dhamana, gavana Obado ameagizwa na mahakama kutofika katika eneo la mauaji, kutowatishia mashahidi kwenye kesi hiyo. Vilevile, Obado anatarajiwa kusalimisha stakabadhi zake za usafiri mahakamani, huku kesi ikitarajiwa kusikizwa tarehe 14 mwezi wa pili mwaka 2019. Kelvin Ogome, KUTV.